Sasa tuanzie hapo. Taarifa hii ya kuondoka kwa kocha umeipokea namna gani?
Namshukuru Mungu. Na kwangu alikuwa jambo la kushangaza. Nilikuwa najua. Nilikuwa nasubiri muda na siku na saa. Jana ilikuwa ni siku tu ya hukumu. Kocha akaondoka.
Pedro Gonçalves.
Yes, na kuondoka kwa bahati mbaya. Ameondoka kwa sababu sio mwalimu wa kuifundisha Yanga.
Pedro Gonçalves sio mwalimu?
Ameondoka kwa sababu sio mwalimu wa kuifundisha Yanga.
Ukiwa na maana gani ikiwa alisajiliwa kwa ajili ya kuifundisha Yanga?
Usajili ni kamari. Viongozi walifanya kamari, viongozi walibeti wakaliwa. Lakini Pedro sio mwalimu ambaye ameshiba kuja kuwafundisha Yanga.
Mechi ya jana imemfukuzisha Pedro Gonçalves. Tuliona pale mashabiki wakizungumza kwa umoja, kampeni ya kupaza sauti kwamba hawamtaki mwalimu Pedro Gonçalves. Pengine mechi ya KMC ndo imemuondosha mwalimu kama ambavyo tumeshuhudia jana.
Mimi nitakuwa tofauti na wewe unavyoamini.
Unaamini nini wewe?
Mimi naamini zipo mechi ambazo zimemfukuzisha kocha, lakini sio KMC.
Kama ipi?
Mechi ya KMC imetolewa kama kafara tu, lakini zipo mechi maalum ambazo hizi mimi naweza nikasema ndizo zimemfukuzisha kocha.
Zipi hizo Dossa?
Mechi za Zanzibar.
Aliyocheza na mtani,
Mechi za Zanzibar.
Aliyocheza na Simba Sports.
Mechi za Zanzibar.
Ukiwa na maana mechi alizokutana na mtani wake.
Mechi alizocheza Zanzibar ndio mechi ambazo mwalimu zimemfungisha virago. Unajua Prosper TV, Yanga mimi nawaelewa sana. Kwa nini waliamua kumfukuza mwalimu kwenye mechi ya KMC? Nawaelewa sana. Yanga hawakutaka kuipa trending Simba. Ni watu wa mitandao mnasema trending, si ndio?
Hawakutaka kuipa
Trending Simba.
Kwa lipi?
Mipango ilikuwa ni mechi ya Simba, zile mechi zilizochezwa Zanzibar zile, kocha aondoke.
Lakini wakaona
Yanga wamekwenda kwenye mashindano ya Muungano full nondo.
Fulu mkoko.
Yanga wamekwenda kwenye kombe la mashindano maalum kwa ajili ya kuchukua lile kombe.
Lakini wamelikosa.
Na ndio maana ukaona performance kubwa Yanga ameonyesha dhidi ya Azam, kiwango bora, ushindani wa hali ya juu ameutoa dhidi ya Azam. Lakini unakuja kuangalia mechi aliyocheza na Simba, mechi ilikuwa ni hovyo kwa upande wa Yanga. Mimi kuna mtu akaja nikamuuliza mtu wa ndani, akanambia brother, ile mechi ya Azam na Yanga kile kikosi hakupanga mwalimu, hakupanga nani Pedro. Pedro aliyekuwa kama kivuli kasimame mbele. Sababu kanuni zinahitaji kocha mkuu asimame mbele.
Alipanga nani?
Yupo.
Nani?
Yupo.
Yupi huyo?
Yupo.
Unamfahamu?
Yupo.
Ndani ya Yanga?
Yupo.
Ni kiongozi?
Yupo.
Tuambie sasa Dossa, ni nani yule aliyepanga kikosi?
Yupo. Yaani nyinyi prof mnatakiwa muelewe kwamba yupo.
Yupo aliyepanga kikosi.
Yupo.
Na sio kocha Pedro Gonçalves.
Yupo.
Kwa hiyo kocha alikuwa kama kivuli tu pale.
Kwa hiyo kocha, watu wakasema huyu si kocha, ngoja tumpe hizi mechi za Simba Zanzibar. Akapewa ligi kuu. Naona ile mechi ya ligi kuu. Ile mechi ya ligi kuu, kila mtu anajua nini kilichotokea ndani ya dakika 90. Baada wewe ukijui?
Mimi nachoona Yanga kafanya comeback ya goli mbili.
Mechi ya Zanzibar nazungumzia hiyo ya ligi kuu. Mechi inatoka nani 0-0. Wewe unajua nini kilichotokea ndani ya dakika 90?
Kipi hicho?
Nenda kaangalia kamati ya masaa 72. Nenda kwenye ripoti ya kamati ya masaa 72 mechi ya Yanga na Simba Zanzibar. Afu kaisome ile ripoti. Rahisi tujibu unapata.
Kwa hiyo kocha ameshindwa kuiongoza Yanga, Pedro Gonçalves.
Ndio majibu, na ndio maana viongozi wakaprove wakamuondoa.
Waliliona hilo mapema.
No. Ila hawakutaka kuipa trending ya Simba kwa sababu ya utani wa jadi.
Wakaona wavute subra.
Kaja kwa mbuzi wa kafara na KMC.
KMC.
Yaani vile kwa akili zako kabisa ni Prosper. Wewe kwa akili yako kabisa KMC anaweza kumfundisha kocha Yanga?
Inawezekana kwa sababu ukiangalia ngoma ilikuwa ngumu na inavyoelezwa kwamba KMC amezulumiwa penalty na Yanga ilikuwa ni ngumu kuivunja defense line ya KMC.
Ndio maana nakwambia hivi, kwa akili yako KMC wale wana ubora gani? Wana historia gani? Wana sifa gani wa kuja kumfunza Yanga kocha?
Mbuzi wa kafara.
Mbuzi tu wa kafara. Na hii yote ni kwa sababu viongozi Yanga kwa mjumla wameona hapa tukifanya Zanzibar tutaingia kwa mchecheto kwenye mchezo wa pili.
Lakini Dossa, ukiangalia CV zake, ukiangalia takwimu ambazo Yanga ina unbeaten ya 40 chini ya kocha huyu huyu Pedro Gonçalves, lakini ukiangalia hajapoteza mchezo wowote wa ligi kuu soka Tanzania bara.
Na ndio kocha ambaye ameandamwa zaidi kuliko kocha yoyote ambaye amepata hizo unbeaten.
Kwa nini?
Ubora na mbinu. Ubora na mbinu. Prosper very exclusive kabisa. Zile mechi ambazo amepata alama tatu, zile mechi kocha hata angekuwa kapteni Kizinga, kocha hata angekuwa Abdalla Sekeli, Yanga ingeshinda.
Kama unaushusha uwezo wa Pedro.
Sio shushi.
Hata kama angekuwa Kizinga angepata alama tatu.
Abdalla Sekeli Yanga angepata alama tatu.
Angepata alama
Kocha yule alibebwa na baadhi ya wachezaji ubora wao mmoja mmoja. Hivyo kwa akili yako kabisa, kwa kabisa unakwenda kumtoa Yao Kouassi, unaenda kumuingiza Buba. Alafu unamwambia Max Nzengeli njoo cheze namba 2.
Kwa sababu fundi pengine kimbinu yaliona inatakiwa iwe hivyo.
Wakati hapo bado timu unaocheza nayo inakuemea. Kweli?
Sio wanaburuza mkia wale. Tena wanataka kufa na mwananchi.
Si juzi mechi ya Simba Yao Kouassi kwenye mechi ya Zanzibar alionyesha kiwango bora na ndio beki wetu bora kwenye eneo la na namba 2.
Anaonekana amerudi kwenye kiwango chake.
Kaenda kumweka benchi, kamwambia Patrick Israel Mwenda cheza. Sawa, Israel Mwenda ni mzuri, je, ana ubora kumfikia Yao?
Hapana.
Jibu hapana, si ndio? Tena kumuingiza Mwenda mechi ya juzi Isamuhyo. Yao Kouassi kampiga benchi. Sasa sijajua na shida gani na Yao. Kazi aliyotupa Yao Kouassi ndani ya Yanga, sisi kama wananchi tulibatiza jina tukamwambia wewe ni jeshi. Wewe unafikiri sifa ya jeshi mtu anapewa tu kelele?
Sasa kuondoka kwa mwalimu kwenye dakika kama hizi ama kwenye nyakati kama hizi, timu ikiwa kwenye mbio za ubingwa, pressure ni kubwa. Mpinzani anayekufukuza naye anakuja anaonekana kuimarika. Huoni kwamba inaweza ikaenda kuwa hasbabu Yanga kutetereka na kuangusha alama?
Sisi ni wakubwa, sisi ni wakubwa, ubora wetu tunaujua, madhaifu yetu tunayajua. Msimu uliopita Njiva tumefukuza makocha watatu na bado tukasalia kwa mabingwa wa ligi kuu. At the same this season tumemwondoa Pedro, bado malengo na mipango yetu ni kuchukua ubingwa wa ligi kuu.
Baada ya kuondoka kwa Pedro Gonçalves, timu sasa itakuwa chini ya Abdulhamdi Molin sambamba na Patrick Mabedi. Wanatosha kuipa Yanga ubingwa msimu huu?
Mechi zilizobaki,
9.
Mechi zilizobaki
9, alama 27.
Hata kwa kukariri unapata ubingwa.
Hata
kwa kukariri.
Sasa ina maana kwamba Yanga bingwa tayari.
Hata kwa kukariri. Unaenda kucheza na nani? Mechi iliyobaki mbele yetu ambayo ni ngumu. Mimi binafsi naweza kusema mechi ya Azam, mechi ya TRA, na TRA pia sio mtu wa kumwekea dhamana. Labda Mashujaa, kwa sababu Mashujaa kocha wao ni Julio. Huwezi kukataa kwamba Julio ni shabiki na ni mwanachama wa Simba, huwezi kukataa hilo. Labda aamue kuwafanyia ubaya ubwela Yanga.
Unasema labda Unasema labda nini?
aamue kuwafanyia ubaya ubwela.
Labda nani? Labda Julio.
Julio. Kocha wa Mashujaa. Na Julio ni Simba, kila mtu anajua.
Labda aamue.
Lakini Julio, kuna Julio wa Simba, kuna Julio wa Mashujaa.
Kuna Julio wa Simba,
Julio wa Mashujaa.
Kakaaje? Dossa, mnyama anaibuka na ushindi wa bao 1-0, ushindi mwembamba pale Meja Isamuhyo katika uwanja wa nyumbani dhidi ya JKT Tanzania ambao ndio uwanja wa nyumbani. Ushindi mwembamba, mnyama anabanwa kooni. Mambo yalikuwaje na umetazamaje mchezo huu?
Mimi nimpongeze sana JKT. Mimi ukiniambia moja ya timu bora nihitaji, mimi lazima niwataje JKT. Technical staff, uwajibikaji wa hali ya juu, wachezaji, uwajibikaji wa hali ya juu. Mimi kwangu mimi ndio timu bora hiyo.
JKT Tanzania.
Na JKT Tanzania, angalia approach yake, angalia falsafa zake, lakini pia angalia performance yake. Utakubaliana na mimi kwamba JKT ni timu bora. JKT hachagui mpinzani. Yaani JKT hana tofauti na mkulima. Sifa za mkulima hachagui jembe, si ndio?
Si ndio Prosper? Sifa mkulima chagui jembe. Nenda kamwangalia JKT akicheza na Yanga. Nenda kamwangalia JKT akicheza na Simba. Nenda kamwangalia JKT akicheza na Azam.
Mguu wa shingo, mguu wa roho.
Timu bora hii.
Kuna makando makando nje ya uwanja.
Sasa wanajeshi wanakuwaje na makando makando? Itakuwa ni aibu. Yaani timu ya jeshi afu inakuwa na makando makando. Itakuwa ni aibu.